Ukisoma kitabu kile cha Ester sura ya 4 kuanzia mstari wa 15 na 16, Biblia inasema basi Ester akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Narudia tena, kisha mtafunga siku 3, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kujifunza somo linasema neema ya kuingia kinyume cha utaratibu na sheria. Neema ya kuingia kinyume cha utaratibu na sheria. Duniani kuna kanuni, taratibu na sheria ambazo zinaongoza mifumo yote. Katika kila mfumo ambao uko duniani, katika mifumo ya utawala, katika mifumo ya kibiashara, katika mifumo ya ndoa, katika mifumo ya afya, katika mifumo ya matibabu, katika mifumo yote ambayo unaifahamu iko hapa duniani, kuna kanuni, taratibu na sheria ambazo ndizo zinazoongoza. Wakati mwingine kwenye mifumo ya utawala kuna vitu vinaitwa protocol. Protocol maana yake ni taratibu ambazo zimewekwa, ambazo zinafuata kwa ajili ya kutengeneza standard au ubora wa utawala fulani au wa uongozi fulani au wa taasisi fulani. Kuna hivyo vitu vinaitwa protocol na vitu kama hivyo. Sasa leo tunaenda kujifunza somo linasema neema ya kuingia kinyume na utaratibu. Nataka nikwambie protocol zimewekwa na Mungu mwenyewe na zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa. Kwa hiyo uongozi umewekwa pia na Mungu mwenyewe, na kanuni, sheria na taratibu ni miongozo ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu mzuri katika taasisi fulani. Sasa leo tunaenda kujifunza hili somo linaitwa neema ya kuingia kinyume cha utaratibu au kinyume na sheria. Kuna nyakati katika maisha ambapo watu wa Mungu huwa wanapitia nyakati ngumu. Katika hizo nyakati ngumu, watu wa Mungu wamepewa room ya kubadilisha mazingira ili kusudi waweze kupata upenyo katika nyakati ngumu ambazo wanazipitia, ili kusudi waweze kupata breakthrough, waweze kupata upenyo katika mazingira ambayo hayawezekaniki. Tunaposema Mungu wetu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana, tafsiri yake ni kwamba huwa ana uwezo wa kugeuza nature, huwa ana uwezo wa kugeuza asili, halafu ikawa favor, ikatengeneza favor kwa watu wake, watoto wake ambao wanamlilia usiku na mchana. Sasa kisa nilichokisoma siku ya leo kinahusiana na mtumishi wa Mungu Ester pamoja na Wayahudi. Biblia inasema, ukisoma kule juu, Biblia inasema Wayahudi walikuwa wametangaziwa kuuawa. Wayahudi walikuwa wametangaziwa kuuawa na mtu aliitwa Naamani. Naamani alikuwa ni moja ya kiongozi katika ufalme wa mtu anaitwa Ahasuero. Lakini sasa kuna kauli ambayo ilitolewa na Naamani iliyotoa declaration, iliyotoa tamko la mauti, iliyotoa tamko la kifo kwa ajili ya Ester pamoja na Wayahudi wote. Biblia inasema ndipo sasa Mordekai akatuma watu akampa taarifa Ester, kwa sababu Ester tayari alikuwa ni malkia, yuko katika jumba la ufalme, lakini alikuwa hajui kitu gani ambacho kinaendelea nje. Ester hakuwa anajua kwamba Wayahudi wenzake wamepewa tangazo la kifo, wamepewa tangazo la mauti, wamepewa tangazo la kusitishiwa uhai wao. Biblia inasema Mordekai akatuma watu kwa Ester wakamwambie kwamba Wayahudi wameambiwa watauawa, na wakaomba basi Ester aweze kwenda kuwatetea kwa mfalme Ahasuero kwa sababu yeye ni malkia. Biblia inasema mara ya kwanza Ester ni kama vile alianza kukataa kataa, lakini Mordekai akamwambia Ester, usidhani labda wewe utapona kwa sababu uko kwa mfalme, kwa sababu na wewe naye pia ni Myahudi. Ndipo sasa Biblia inasema Ester akawatuma watu wakamjibu Mordekai, wakasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa siku 3 usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Hatarabaseketebaya. Napenda sana hii statement. Nimeipenda sana hii statement. Nataka nikufundishe kwa dakika chache neema ya kuingia kinyume na utaratibu. Kuna mambo katika maisha yako ambayo yanakutesa. Nataka nikwambie kanuni za kibinadamu haziwezi kukusaidia. Kanuni za kibinadamu, utaratibu wa kawaida wa kutatua hilo tatizo hauwezi kukusaidia. Lakini ipo neema ya kuingia na kutatua mambo kinyume na utaratibu wa kawaida. Hiyo inalipa mwanangu, hiyo inaenda kukutoa, hiyo inaenda kukutoa mahali ulipo. Neema ya kuingia kinyume na utaratibu ndiyo neema itakayokusaidia kutoka katika eneo ambalo hakuna mtu anaweza kategemea unaweza kachomoka. Yawezekana huko katika kesi ambayo hakuna mtu ambaye anaamini kwamba unaweza kuchomoka, lakini iko neema siku ya leo ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Ina uwezo wa kukuchomoa hapo ulipo, ina uwezo wa kukuchomoa hapo ulipo. Biblia inasema Wayahudi wakafunga, Wayahudi wakafunga kama Ester alivyosema, Wayahudi wakafunga kama Ester alivyotoa maelekezo. Na ndipo sasa Ester akaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Taratibu iliyokuwapo ni kwamba mtu yoyote ambaye ataenda kwa mfalme Ahasuero sharti ni kwamba awe ameitwa na mfalme, lakini pia akifika pale atanyoshewa fimbo na mfalme, ikiwa ni ishara ya kibali kwamba anakaribishwa. Lakini Ester hakusubiri aitwe kwa sababu ya yale maombi ambayo wale Wayahudi waliomba. Biblia inasema Ester akaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Ester akaenda kwa mfalme kinyume na sheria ambayo ilikuwepo wakati ule, na naye Ester alipofika pale akanyoshewa fimbo na mfalme, akakaribishwa. Kumbuka kwamba mfalme sio mtu wa double standards. Mfalme hawezi akabadilisha maamuzi yake. Hawezi akasema leo ninaweka sheria kwamba mtu yote anayekuja chumbani kwangu au mtu yote anayekuja sebuleni kwangu lazima niwe nimemuita, alafu kesho akaruhusu tena mke wake mwenyewe aingie avunje utaratibu ambao yeye ameuweka na nchi nzima inaufuata. The Bible says Ester akaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. And guess what? Harapakatapakaseke. Ester akakaribishwa kwa heshima kubwa pale kwa mfalme, na alipokaribishwa kwa heshima kubwa, Biblia inasema akaeleza changamoto iliyokuwako. Harapakatapakaseke. Na kilichotokea ni kwamba lile tamko likabatilishwa na Wayahudi wote wakawa salama, na yule Naamani ndiye ambaye alipatwa na madhara, lakini Wayahudi wote walitoka wakawa salama. Ndivyo itakavyokuwa kwako siku ya leo katika jina la Yesu. Yawezekana liko jambo ambalo umetangaziwa kinyume, umetangaziwa jambo la hatari, umetangaziwa majibu ya daktari yanayokuambia kwamba ugonjwa ulionao haiwezekani kupona. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, amua kwenda kinyume na utaratibu, amua kuitafuta neema ya kuingia kinyume na utaratibu kupitia maombi, nawe uingie kwa mfalme kinyume na utaratibu. Utapata majibu yako katika jina la Yesu, utapata uponyaji wako katika jina la Yesu. Namuona mtu anapata kibali kinyume na utaratibu wa kawaida. Namuona mtu anainuliwa mahali hapa kinyume na utaratibu wa kawaida. Namuona mtu ambaye anachanua kinyume na utaratibu wa kawaida. Namuona mtu anaponya magonjwa yake kinyume na utaratibu wa kidaktari. Rapakatapakaseketepakayata. Ninakuombea upate neema, neema ya kuinuliwa kinyume na utaratibu, neema ya kuponywa kinyume na utaratibu, neema ya kupata mwanzo mpya kinyume na utaratibu. Ripokatapakaseketepakayata. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea afya njema katika jina la Yesu, mwana wa Mungu ali hai. Harabakatapaseketema. Neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Huyo ni Ester. Mfano mwingine tunaupata katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 42 mpaka 43. Wafungwa huwa hawawi viongozi. Nataka nikwambie katika nchi yoyote ile, mtu yoyote ambaye ana historia ya makosa ya jinai, mtu yoyote mwenye historia ya makosa ya jinai, hakuna namna anaweza akawa kiongozi wa nchi. Hakuna namna popote anaweza kuwa kiongozi wa nchi. Lakini nataka nikwambie neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu ndiyo iliyomfanya Yusufu akawekwa kuwa kiongozi katika nchi ya Misri. Akawekwa kuwa kiongozi katika nchi ya Misri. Ribakatapakasakatapakayata. Kumbuka Yusufu anatolewa katika gereza kwa kosa la kusingiziwa, anatolewa katika gereza kwa kosa la ubakaji. Hilo ni kosa la jinai, maana alifanya attempt ya kumbaka, ya kutaka kumbaka mke wa kiongozi wake.
Rapakatapakaseke. Lakini neema ya Mungu, neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu iliweza kumtoa Yusufu pale gerezani, ikampeleka kuwa kiongozi. Neema ya kuingia na kutoka ilimtoa Yusufu pale gerezani, ikamfanya kuwa kiongozi. Hata paka sekete paka yata. Najua ya kwamba hauna vigezo, najua ya kwamba hauna CV nzuri, hata rabakata paka seke, lakini neema ya kutoka na kuingia kinyume na utaratibu, rapakata paka sekete paka yata, ikakupatia viwango vingine tena, ikakupatia ongezeko tena, ikakupatia ongezeko siku ya leo katika jina la Yesu. Neema ya kuingia na kutoka, neema ya kuingia na kutoka, hata paka sekete paka yata. Ninakuambukiza hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu, neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Karabakatapakasekete pakasaka rapakatapakasekete pakasiketema, katika jina la Yesu. Neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Pokea neema ya Mungu sasa kwa jina la Yesu. Harabakatepakasike, katika jina la Yesu. Mfano wa tatu na wa mwisho, ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 22, Biblia inasema Danieli alitumbukizwa katika tundu la simba, na utaratibu ulikuwa ni kwamba mtu yoyote ambaye atafanya kosa kinyume na ule ufalme wa Dario alikuwa akitumbukizwa katika lile tundu la simba. Sharti ni kwamba wale simba watamla mpaka kufa. Na ili kuthibitisha hilo, wale simba walikuwa wameandaliwa kwa njaa isiyokuwa ya kawaida, maana walikuwa hawajala kwa muda wa siku kadhaa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atapata bahati mbaya ya kutumbukizwa katika tanuru lile la simba, katika lile tundu la simba, sharti ni kwamba ataliwa mara moja. Hakuna namna anaweza akafika chini akiwa bado yuko hai, maana simba walikuwa na njaa kali sana na wangeweza kumtafuna wakati wowote, wakati tu anapotumbukizwa katika lile tundu la simba. Lakini Biblia inasema Danieli aliingia katika tundu la simba na alitoka katika tundu la simba kinyume na utaratibu, maana utaratibu ulikuwa lazima afe, lakini Danieli hakufa. Wale simba walishindwa kumtafuna Danieli. Hatarapakatapakaseke. Ndivyo ambavyo magonjwa yatashindwa kukushambulia wewe. Ndivyo ambavyo magonjwa ambayo yanawasumbua wengine yatashindwa kukuua wewe kwa jina la Yesu. Ndivyo ambavyo ugonjwa ambao unawasumbua watu wengine wewe hautakusumbua katika jina la Yesu. Hata kama utakuwa ndani yako, lakini hautakuwa na madhara. Ni kweli simba walikuwepo na Danieli katika lile tundu, lakini wale simba hawakuwa na uwezo wa kumtafuna Danieli. Hatarabakasekete pakaseke. Tupitapo katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, kwa sababu gongo lake na fimbo yake vitatufariji. Rapakatapakasekete pakayata. Tukipita katikati ya moto hatutateketea, kwa sababu tuna neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Harakatapakasekete pakayete. Tukila vitu vya kufisha havitatudhuru, kwa sababu tuna neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Ninakutangazia neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. So long as uko na Mungu, na kutangazia neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Hebu tamani hiyo neema, hebu omba pamoja na mimi. Hebu omba tu, omba tu, omba Mungu akupe neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Rabagadebokasikete bayata ribogadoskerebakayeterenaraba. Neema ya kuingia na kutoka kinyume na utaratibu. Kuna mambo ambayo sio kawaida ya wanadamu, lakini wewe utayapata kwa jina la Yesu, maana neema ya kuingia na kutoka iko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Neema ya kuingia na kutoka iwe pamoja na wewe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Neema ya kuingia na kutoka iwe pamoja na wewe kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa na kutuma ukabarikiwe katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.